TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Sisi tumeweza kushiriki katika mradi wa BBT baada ya kualikwa na Mamlaka ya Mbolea Tanzania kama washiriki katika mradi huu. Yara kama kampuni ya mbolea tunatengeneza mbolea aina nyingi, na katika project hii sisi tumekuwa hapa kama wawezeshaji katika mradi huu ambao mnaoendelea, kwanza kwa kutoa elimu, lakini cha pili kuhakikisha kwamba mbolea zinawaka kama vile inavyoweza kustahili. Na katika kuwepo kwetu hapa ni kwamba si kwamba tunaongeza elimu kwa wakulima, lakini pia tunasaidia wale wakulima ambao wanaweza kutuzunguka. Tunaishukuru sana serikali yetu kwa kuweza kutualika kuweko hapa ili tuwe sehemu ya kuelimisha wale wanaotuzunguka, na tunashukuru sana Mamlaka ya Kudhibiti Mbolea kuona kwamba ni watu ambao tustahili kuweza kuelimisha wakulima.
Kimsingi tulipata mwaliko kutoka katika Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Waliweza kutualika katika eneo hili ili kuweza kuonyesha ubora wa bidhaa zetu. Sisi kama ETG tuliweza kufika mahali hapa na tukiwa tuna bidhaa tofauti tofauti. Kimsingi tulikuja na bidhaa aina ya mahindi na mbolea pamoja na viuatilifu. Katika zao hili la mahindi, katika eneo hili tumeweza kutumia mbegu yetu hii ya Falcon M601, lakini pia tumeweza kupandia mbolea aina ya Panda Plus, aina ya Falcon, lakini pia tumeweza kutumia mbolea kukuzia aina ya Kino Plus, lakini pia ili kupata tunda au muhindi uliokuwa wenye ubora tulitumia mbolea tatu ambayo ni Calcibo pamoja na booster aina ya Power Range High Potassium. Nawashukuru sana TFRA kwa kunipa fursa hii kuweza kuwa ni shamba endelevu la mafunzo kwa wakulima, sio tu kwa zao la mahindi, lakini pia patakuwa ni shamba endelevu la mazao tofauti tofauti la wakulima la kujifunzia.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu na kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu pamoja na Waziri Bashe, waziri wa kilimo. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya huu mradi. Binafsi nina furaha kwa sababu vile hata nyinyi mnaona shamba limependeza. Kwa kweli kama nilikuwa hatua ya chini na mimi nitanyanyuliwa, nitakuwa juu. Kwa hiyo kwa hilo namshukuru sana Mungu na washukuru sana viongozi wetu, na hata tunaona watu wanakuja kututembelea hapa, mashirika mbalimbali wanakuja hapa wanatutembelea, wanatushauri hasa kwenye mbolea. Kwa upande wangu mimi kutumia mbolea ndo mwaka huu nilikuwa sijawahi kupandia mbolea, wala sijui ni mbolea ile ya kukuzia au mbolea ya matunda, sijawahi kuziona hizo mbolea. Lakini nishukuru kwa ajili ya kupata huu mradi na kuona hizi mbolea. Kwa kweli nashukuru sana. Kwa ajili ya kutumia hizi mbolea nimeona kuna tofauti kubwa sana. Kwanza kupanda kwa kisasa na kutumia mbolea kunaleta tija. Hata tu kuangalia bila ya kuvuna, ile hekari ambayo nimepanda kwa kawaida na hii ambayo nimepanda kitaalamu iko tofauti kabisa.
Na namshukuru Rais wetu Samia Suluhu, namshukuru Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe, ameweza kutunufaisha katika kilimo chetu, ametuweza kutuinua tukua chini, sasa hivi tupo juu. Tumeweza kuona manufaa mengi kama hivi unavyoona kilimo chetu, tunaendelea kumwagilia, nimenufaika na faida nyingi kama mbolea, nimeweza kutengeneza matuta, kumwagilia. Natarajia kuuza mahindi mabichi, niuze nitoe tena nipande mengine.
Tumekuja kujifunza, tulikuwa tunatengeneza matuta, tunapanda kwa tunaweka na mbolea, Yaani katika huu mradi nimejifunza, nimepata na hela, nimeenda kulimia shambani kwangu na tela. Kwa hiyo na sisi tunataka, na sisi tunatamani sana na sisi watuwezeshe tuingie kwenye mfumo huu hapa mradi. Naona maslahi yake, wenzetu wanalima mahindi sasa hivi wanauza wanapata hela. Sisi tunategemea kilimo cha mwezi wa 12, saa zingine mvua inatufelisha tunakwama. Kwa hiyo nikipata mradi kama huu hapa, na mimi nitakuwa nauza mahindi napata hela.
Kutokana na huu mradi ulivyokuja, mwitikio wa wananchi umekuwa ni mkubwa sana. Mradi huu umevutia wakulima wengi, wametembelea katika hili shamba, vikundi mbalimbali vimekuja kutembea katika hili shamba na wamevutika na huu mradi. Kwa hiyo wanatamani na huyu mradi na wenyewe maeneo mengine na wenyewe wapelekewe mradi kama huu, kwani mradi huu umekuja kuinua uchumi wa wananchi. Kwa wakulima wetu ambao wanalima huko mitaani ambao hawazingatii kanuni bora za kilimo kama vile matumizi sahihi ya mbolea, wenyewe huko huwa wanapata kwa ekari moja huwa wanapata gunia 3 hadi 5. Lakini kwa sisi hapa, kama ukiangalia shamba letu jinsi lilivyo hapa, matarajio yetu ni makubwa sana. Kutoka hizo gunia 3 za mitaani hapa tunakwenda mpaka gunia 20 ngapi? 25 mpaka 30. Kwa hiyo ukiangalia hapa uhalisia ni kwamba tija imefanya nini? Imeongezeka.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.